Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Arusha. Chuga nilikuwa naiwaza sana na watu wa Arusha nilikuwa nimewawaza sana katika maisha yangu. Ni watu ambao nilikuwa nawapenda, nasikiaga salamu tu. Kuna wazee wa machaparara, wazee ni aje ni aje, wazee wa yente yente, wale babarababa, wale aporo. Nilikuwa nasikiaga kwenye mastori. Lakini nilipofika Chuga sio. Bwana, nimefurahi kiasi kikubwa na nimeona kina Manka, kina nani, yani sio poa. Na nilichoahidi watu wa Chuga, yani wanachokiona, yani sio vipi. Yani walichokiona leo ile ni kopi. Huyu alimama lazima nimfanyie kitu kibaya na lazima nimpige tu. Atake anapigwa, atake anapigwa. Lakini ya namuita alimama kwa sababu jinsi ya type yake na type yangu haziendani. Mandonga ni mtu kazi, mtu wa kazi. Yule nimemuona kabisa, yule sio Alibaba. Yaani Alibaba, hakuna Alibaba wa staili hiyo. Yaani yule nampiga kwa mapungufu ambayo niliyoona mimi kichwani kwangu. Cha kwanza mzee, cha pili mlevi, cha tatu mgonjwa tu yule. Mimi kumpiga lazima nimpige.
Lakini Kali Mandonga, mara baada tumetazama mara tu baada ya kutambulisha ngumi Ndoige kwa Shabani Kaoneka na pia ngumi Peresu Peresu, siku ya kesho kwa Ali Mama, tarajie ngumi gani nyingine utatambulisha rasmi na mashabiki zako watembea nayo kauli hiyo?
Bwana, ngumi ya kuitambulisha Tanzania, nadhani Watanzania wengi mpaka sasa ukimuuliza Mtanzania anajua Mandonga kaja na ujio wa ngumi gani. Baada ya kutoka katika ngumi inayokata kona inaitwa Ndoige. Ile ngumi Ndoige inakata kona mzee, hatari. Hiyo ilifanya kazi kwa Saidi Mbelwa wa mkoa wa Morogoro, ambao ukienda kushoto unakutana nayo, ukienda kulia unakutana nayo. Unaenda dukani kununua vocha, ipo kichogoni. Hiyo inaitwa Ndoige. Sasa wakati wake ilikwisha hii ngumi ya Ndoige. Tumekuja na ngumi mpya imetoka Katari, imeshuka Dar es Salaam airport, nimeipokea na nimesafirisha kuileta Arusha. Hii ngumi inaitwa Peresu Peresu. Hii Peresu Peresu ni hatari sana mzee. Ni ngumi ambayo ina madhara makubwa. Yaani yule Alibaba akijikaza kapigwa, akijilegeza tunamuua. Na kaa akijua akipigwa kwenye tumbo kaparalyze, akipigwa kwenye kichwa kaparalyze. Na ndio maana leo tumempa kitu kinaitwa pashoari. Yaani anao tumempasha tu kwamba ajue kesho tuko kazini na hivi ni vita kama vya Ukraine na nchi jirani.